Mission yetu sisi ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Hiyo mission tulianza toka ligi ilivyoanza na itamalizika ligi itakapoisha. Hatuna mission ya Disemba sisi.
Taarifa za nje watu wanavaa jezi nyeusi.
Nani anavaa jezi nyeusi?
Azam.
Swali vaa jana wapi kule?
Hata mchezo wenu pia watavaa hapa kwa Mkapa.
Zawadi ya Christmas Zaka akasema itakuwa
Si walivaa jezi nyeusi kule ilikuwaje?
2-2.
Hata hajui matokeo huyu.
Haumuoni hatari kwamba baada ya
1-1 na Geita, wanasema 2-2. Maiki kubwa unasogeza mbele afu matokeo una.
2-2 kule nani na Kagera.
2-2 wapi? Vipi huyu?
Ali,
Ali, pengine tuambie
Yeah.
hauoni hatari kwamba wakivaa jezi nyeusi huenda lolote likatokea, kwa sababu umesema tayari kwamba jezi hizo nani Young Africans zina maajabu yake.
Zina Lunyamila? Zina Sunday Manara? Sio unavaa tu jezi nyeusi unaweka ukwaju. Kuna Sunday Manara? Kuna Lunyamila? Kuna Kenneth Mkapa? Sisi tukivaa tuko 22 ujue. Unamkaba Mayele kumbe nyuma anakimbizwa Lunyamila, kwa hiyo unakimbia wawili. Sasa utawezaje?
Hajawahi kuwapa pressure hicho kitu kwamba watu waje na jezi nyeusi uwanjani, nyie mko bado.
Sisi sasa hivi tupofikia level yetu. Hapa tucheze kifua wazi. Level yetu tuliofikia sasa hivi. Tucheze bila jezi. Sijaona kama kwa mtu anaweza akatusumbua hapa. Kwa level tuliofikia sasa hivi. Sisi level yetu ni kubwa sana ile. Ni kubwa mno. Ni vile tu nyie sasa unajua Yanga hii ipo Tanzania na nyie mnaiona kila siku mmeizoea. Lakini Yanga iko inacheza tu Kenya hapo. Ndio mnaripoti kila siku. Kuna timu hapo Kenya, timu tishio East Africa. Lakini sababu iko Tanzania kila siku mnakuja mnaiangalia, mnaiona, mnaenda nyumbani, mnaipost Instagram na nini, mnaona kitu cha kawaida. Lakini level ya hii timu ndio ingekuwa mfano ipo Tunisia. Sasa hizi nyote mlikuwa mnasifia. Bwana Uarabuni kuna timu inaitwa Yanga huko hatari. Inavaa jezi nyeusi hiyo timu. Lakini sasa
Siku hiyo labda mtategemea mvae jezi ya rangi gani? Kwa sababu tayari wenyeji washatangulia kusema kwamba watavaa jezi nyeusi, itabidi mmoja apinduke na kuvaa jezi nyingine.
sitavaa jezi nyeusi.
Do hali.
Do nini sasa? Wewe do nini? Mbona kama umekuja na majibu yako, do nini?
Nataka kujua nasikia kwamba kule tayari washavaa jezi nyeusi.
Sitavaa, atachagua kamishna.
Kanuni
Haya unataka kusemaje? Do nini sasa? Basi uvue jezi tucheze kifua wazi.
Ali, pengine kuna bonus ambayo mliwaahidi wachezaji hawa kwamba wakishinda huu mchezo mnaweza kuwapa kama walivyofanya baadhi ya wachezaji.
Kwanza kucheza Yanga Princess, kupata hiyo nafasi peke yake unatakiwa upambane. Yaani demand ya kucheza Yanga Princess ukavaa jezi ambayo ina logo ya Yanga pale lazima upambane. Kwa hiyo bonus hizi ni ziada. Lakini wachezaji wetu wote kuanzia senior team, hawa wanawake, timu zetu za vijana wanajua opportunity ya kucheza Yanga peke yake ni demand, unatakiwa upambane. Kwa hiyo ukiwa mtu anapambana ni kwa sababu anajua fursa ya kucheza Yanga haiji. Wako wachezaji wengi hapa, hii dirisha dogo tunapokea SMS nyingi. Kuna watu wamechoka kupanda makosta huko wanaomba, jamani sisi tumechoka miguu inauma huko. Fanyeni mpango, nafasi hamna. Wako wengi, hatuwezi kusema tu hadharani. Wako wengi.
Chombo iko kwa fundi.
Costa.
Chombo iko kwa fundi.
Chombo Costa, mbona chombo gani?
Chombo iko kwa fundi. Ndio tulivyojibiwa.
Kwa machombo kwa fundi. Ndio Costa sasa.
Ndio.
mchezaji
Muda wote narudi hewani.
Costa.
Watu wanapanda. Ah, ile chombo wenyewe.
kwani mchezaji gani amekuomba anataka kuja Yanga?
Wengi wengi ndugu yangu wamechoka, wamechoka wengi.
Nani?
Hamna wala kucheza Yanga wewe.
Kamwe. Tunaona jana baada ya mchezo wa Simba Sports kukamilika na Kagera kwamba wachambuzi wengi waliweza kucomment kuhusiana na Moses Phiri kuchezewa rafu nyingi. Nikaona umeandika andiko kwa maana ya kusema kama hawafanyi fair, manake kama Mayele anakochezewa rafu wanakuwa pia kama wewe mwenyewe upo hapa, fafanua kidogo.
Swali hiyo hujaliweza kulimaliza. Tukauliza swali afu mwenyewe.
Kwamba kuna namna fulani ya kwamba pengine za Phiri zinaonekana zile faulo, lakini za Mayele hazionekani.
Ngoja niendelee kumalizia hilo swali.
Sawa. Bwana, kimsingi umeuliza swali zuri sana. Na hii tuiwekee statement vizuri kabisa. Sasa mimi tuko tumeanza interview hapa, pengine swali lako ndo zuri zaidi. Huyu ana jezi tu. Jezi gani mtavaa, jezi gani mtavaa? Mimi nilichokuwa nakisema ni kitu kimoja. Hawa wachezaji hawa, either ni wa Yanga, either ni wa Simba, either ni wa Mtibwa, ni wa timu yoyote ile. Akishakuwa mchezaji ni binadamu kama tulivyokuwa binadamu wengine. Si ndio? Ana ndugu, ana watoto, ana mama, ana baba, ana rafiki ambao na wao akiwa anakwenda kazini wanamwombea heri arudi salama. Kwa hiyo jukumu la kulinda wachezaji wetu ni la kila mmoja ambaye anakwenda kwenye pitch. Sasa wale ambao wapo 22 ni jukumu kulindana, na sisi ambao ni waandishi ni jukumu pia kutoa taarifa ambazo zitasaidia watu wote. Si ndio eh? Kwa hiyo nikasema mechi na Ihefu, kama mlifuatilia vizuri, na mlifuatilia basi tu hamkutaka kusema. Katika wachezaji ambao waliongozwa kuchezewa rafu alikuwa Fiston Mayele, na ni rafu za hatari kweli kweli. Baada ya mechi ile mkaja mkaposti mkaandika Nyoso kazini, Kamanda Nyoso huyu hapa huyu. Unaona bwana, yani mnampongeza Kolibali huyu hapa.
Mwamba huyo hapa.
Lakini alikuwa anahatarisha usalama wa mwenzake kiwanjani. Alicheza rafu ambayo angeweza kumvunja goti kabisa Fiston Mayele. Baada ya kumsifia Nyoso mkaanza kubeza unbeaten imefika mwisho, yani nyie mkaa mnapongeza sasa.
Sasa tukaona labda mmechagua msimu huu mwende kwa staili hiyo, kwamba mtu akipigwa buti mnamuita aliyempiga buti kamanda, si ndio bwana au Kulibali. Tukasema sawa. Sasa Mayele akapambana, akaenda hospitali, akawekwa sawa, akarudi. Na wananchi tukajivunia amerudi. Imetokea mechi hapa, sisemi kwamba ni vitendo vinatoka vifanyike kwenye football, si ndio bwana? Tunavikemea wote. Lakini imetokea mechi hapa, imetokea yule beki wa Kagera amemchezea vibaya. Kila mtu kaona amemchezea vibaya Moses Phiri. Lakini the way watu wanaiaddress ni wanaanza kutoa sasa maagizo kwa marefari. Eh bana, huyu mtu alindwe. Eh bana, jenerali analindwaje? Si jenerali? Sasa analindwaje? Maagizo yakaanza kutoka, huyu anaandika hivi alindwe, si mchezaji huyu vipi? Kisa nini mechi mbili hajafunga? Mayele mechi mbili hajafunga hapa. Oh, huyu mtu anaenda fiesta, huyu mtu anapenda starehe, yote mmemaliza. Mechi mbili bwana hajafunga, huyu alindwe. Watu watamuua jamani. Si jenerali.
Wanasema wachezaji wenye gundi.
Ndio anasemaje? Mnapozungumza kuhusu vitendo vibaya kwenye football, msiwe mnaweka double standard. Yaani kama wewe unapenda timu yako, ni mwandishi unapenda timu yako, sawa, lakini unafika hatua ya kutaka kukosoa jambo ambalo lina maslahi mapana kwenye mpira wetu, kosoa ukiwa fair. Jamani, hivi vitendo hivi havitakiwi. Tuanzie kule kwa Mayele. Bwana huyu Mayele Nyoso alivyocheza leo, siku ile msingesema kamanda Nyoso. Ningemwambia Nyoso, cheza football. Hivyo mfanyia Mayele leo sio sawa. Mngewaambia marefa mlindeni Mayele. Lakini mkaacha muona Mayele kama Superman yani. Yeye hataki yani yeye haumii. Kama robot yani haumii yule. Hataki kulindwa. Ameguswa jenerali, mmeanza maandiko. Bana jenerali ali jenerali ni akalindwa. Tucheze kama mlivyoamua. Kwa mimi ilikuwa yangu ni hiyo kwamba inapotokea mnataka kurekebisha, msichague pa kurekebisha. Kama mtu kacheza michezo miwili hajafunga, fanyeni tathmini kama mlivyokuwa mnamfanyia Mayele. Bwana Mayele michezo miwili hajafunga, sasa hivi anashinda Fiesta huko. Na mlikuwa mmepanga maandiko mengi nye kawanyamazisha tu hapo. Kapiga piga magoli yake mmenyamaza, mmevumilia. Lakini mlijiandaa nye kumponda sana baada ya zile picha na uoya tena mkaandaa hapa ila asipofunga leo tutatoa zile picha tuzitoe. Haya, tangazo limeenda na watu tumeenjoy na magoli yanafunga. Kwa hiyo lengo langu bwana, kama mnamtetea mtu alindwe, walindwe wachezaji wote 22 wanaocheza kuanzia goalkeeper mpaka striker. Hakuna ambaye anapenda waingie kwenye mechi mtu amvunje mwenzake. Kwa hata Kagera alichokifanya yule beki sio cha kiungwana, alichokifanya Nyoso ni kiungwana, lakini ziko mechi hapa na Mungu sio Mbeya City watu wanapandiana huko.
Mtu
Watu hawamtaki watu walindwe, alindwe jenerali tu.
inakuchanganya.
Basi tu aingie na bodyguard, turuhusu basi wale KF security waingie, wampe bodyguard watatu wawe nao. Akikimbia bodyguard wanamlinda, hawasiguswe. Si ndio hivyo mnataka? Ah, tucheze mpira bwana.
Sawa, msalimie nani Bobos, niambia yupo Salamanda hapa, yupo Bobos.
Swali lako lingine. Nani? Anarudia vile aitwi bobosi kaka, sio andazi lile.
Bobos.
Mwambie huyu. Anaitwa nani?
Waganda ndivyo wanavyotamka.
Hamna cha uongo kaka, hamna mganda amuita bobosi. Hamna, alafu unasema serious kabisa umeongea na kizungu. Yaani msitu wa kizungu tumuogope. Haitwi bobosi, sio andazi lile kaka.
Anaitwa nani sasa hivi?
Anaitwa Bobos. Rudia tena ile neno.
Bobos.
Rudia tena.
Bobos.
Ah, swali lako lete. Kaza mdomo eti bobosi, bobosi andazi hilo.
Tumeambiwa yupo mjini hapa. Tumeambiwa yupo mjini.
Kipindi cha Christmas kama kapata huduma GSM unasemaje? Tunauza pale nguo kaka. Huenda kaja kufuata huduma.
Hatari.
Hatari vipi? Huyu vipi? Huyu ana maswali ujue.
Sio kuja kuwatumikia wananchi.
Hii ni kipindi cha Christmas kaka. Watu wanakuja kutembea.
Lakini ni dirisha dogo pia.
Na ni kipindi cha usajili pia.
Nasemaje, ni kipindi cha sikukuu. Mtu anaweza katoka.
Vinaendelea vyote kwa pamoja, usajili na sikukuu.
Sasa mimi nakwambia kuhusu sikukuu kaka. Mtu katoka Uganda amekuja GSM kufuata huduma. Huenda anataka kupata nguo pale, unaelewa bana, apate viatu, arudi kwa Uganda.
Kwa hilo tumelikamilisha.
Kuna pamba pale GSM kaka. Kwa hiyo nani nimekwambia anaitwa?
Bobos.
Ukimuona mjini jua kafuata nguo kaka.
Kwa hilo tumelikamilisha basi kwamba dili la Bobos na Young African limekamilika kupitia dili hata la nguo si mna ngunye.
Lipi? Baba, mmezungumza dili hapa shaka. Mmezungumza sikukuu. Mmezungumza sikukuu bwana. Christmas na mwaka mpya.
Amekuja kufanya shopping.
Mtu kafanya shopping. Kwa kama umemuona umemuona, si ndio bwana? Kama umemuona kafuata kufanya shopping ndugu yangu. Au nataka naye tukupe voucher ya shopping.
Msalimie tu.
Nani?
Tumesema msalimie.
Alini, maswali yameisha?
Tunashukuru.
Ah, asanteni sana.
Tunashukuru.
Tukutane Jumamosi mkiwa na jezi zenu nyeusi.
Kama kawaida.
Bwana njoo. Umeona uzi? Shida ni kwamba inaweza ikawa kila sio kila nyeusi ni mkaa. Yeye anasema bwana jezi zao nyeusi, hizi jezi zina tofauti. Umeelewa eh? Kwa hiyo msio kwa jezi nyeusi umeweka kingamuzi hapa ukajua naye jezi zako ni nyeusi. Hizi jezi unaona zina kina Sunday Manara hapa, kina Ali Mayai,
Kapa.
Kenneth Mkapa, watu wako ma legend wapo hapa. Kwa hiyo kama jezi yako ina ma legend weke. Sababu kuna timu ma legend wao ujue.
Tunashukuru.
Nashukuru. Wewe swali lako maisha wewe njoo. Swali lako maisha. Msikie huyu mwandishi mpya hii. Eti maneno matatu kwa Azam.
Una nani?